Hello everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza ukadownload salary slip kwa kutumia simu yako ya mkononi kwa kufuata hatua rahisi tu katika mfumo wako wa ESS. Na ukishaingia kwenye mfumo wako wa ESS kwa kutumia check number yako na password, moja kwa moja itakuleta katika huu kurasa. Na huu kurasa una maboksi ambayo yako sita. Utakwenda kwenye boksi, yani option ya tano ambayo imeandikwa salary slip. Kwa utaifungua hii. Ukishafungua sehemu ya salary slip itakupa hizi box tatu, ila view inaweza kuwa tofauti kwa sababu kama mtu anatumia simu ndogo kidogo itakuwa hizi zimepangana kwa kwenda chini. Kwa hiyo sio shida, issue tu ni hizi box tatu zote zitafanyaje, zitaonekana. Kwa ya kwanza itataka uchague month, ambao mwezi, utaweka mwezi hapo, labda niende na Julai. Oh, Julai kwa sababu ndio mwezi wa mwisho kabisa. Kisha option ya pili itataka uchague mwaka ambao unataka uione hiyo salary slip. Kwa utachagua mwaka, utakwenda na 2024 kama hivyo. Kisha kuna hii button ya mwisho ambayo ni view salary slip, ambayo ndio unabonyeza kwa ajili ya kuona hiyo salary slip. Kwa ukishagusa itakuja hii sehemu ya open. Kwa sasa tunadili na hii button ya open hapa. Kwa ukiwa kwenye kompyuta ukibonyeza hii open moja kwa moja na ionyesha hiyo salary slip. Lakini kwa ambaye anatumia simu ndogo au tablet akigusa hii button huwezi ukaifungua salary slip, ila kuna namna ya kufanya ili kuweza kuidownload. Kwa ili kuidownload utabidi uiguse hii button ya open moja kwa moja bila kuiachia. Kwa hiyo utaigusa moja kwa moja mpaka hapa itapofunguka hii sehemu, hii dialog box. Kwa baada ya kuwa imefunguka, tutaenda kwenye option ya tatu ambayo inasema download link. Kwa hiyo utaigusa hiyo download link, na ukishabonyeza download link moja kwa moja salary slip yako inakuwa imesha downloadiwa na ipo kwenye faili zako. Kwa hiyo nitagusa hapa katikati kwa ajili ya kurudi kwenda kwenye mafaili yangu, kisha nitakwenda kwenye my file, yani program ya my file hapa. Nitafungua, kishafungua hapo nitakwenda kwenye document chap chap, document and others. Kwa ukiangalia hapa tayari nitaikuta salary slip imesha downloadiwa na inaonyesha na inaonekana hapa imedownloadiwa sasa hivi. Kwa hiyo naweza kaifungua hapo kwa kugusa hiyo same option. Lazima nifungue.